Amelala nyumbani kwake pamoja na mke wake. Alisikia sauti ikimtaka atoke nje ya nyumba yake. Sauti hiyo ilitoka kwa mtu ambaye alikuwa anamfahamu, na sauti hiyo ilikuwa ikimtaka watoke kwa ajili ya kwenda kunywa pombe za kienyeji mazingira ya hapo karibu na nyumbani kwake. Marehemu baada ya kuona kwamba sauti anaitambua, alifungua mlango na kutoka nje akiamini anakwenda kukutana na mtu ambaye ni swahiba wake. Lakini baada ya kufungua mlango, ghafla lilijitokeza kundi la watu ambao ni zaidi ya watu watano ambao walikuwa na panga na wakaanza kumshambulia yule bwana Joseph Matias kwa nguvu, akamshika kwa nguvu, akaanza kumshambulia kwa kumkata mkono kwa kutumia lile panga mara kadhaa katika mkono wake wa upande wa kuume. Na baada ya kufanya kitendo hicho kwa kutumia panga hilo ambalo lilikuwa na ncha kali, walifanikiwa kuukata mkono wote na kutoweka nao bila kukamatwa kwa wakati huo. Sasa ilipofika siku ya tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka huu, majira ya saa 6 za mchana, mtu mmoja ambaye ni mwanamume mkazi wa kijiji cha Ngula huko huko Ngula, kata ya Kanyerere, wilaya ya Misungwi katika mkoa wa Mwanza. Bwana huyu alionekana akiwa amebeba begi jeusi ambalo wananchi walitilia shaka kwa sababu begi hilo lilikuwa linatoa harufu kali ya kitu kama kimeoza. Lakini achilia mbali hivyo, bwana huyu alikuwa katika hali ya mashaka, wasiwasi, na alikuwa anatafuta waganga kwa ajili ya kwenda kujisafisha kwa tukio baya ambalo alikuwa amelifanya, ambao kwa wakati huo halikujulikana kwamba ni tukio gani. Sasa wananchi wakatia shaka na mara moja taarifa hizo zikafikishwa kwa askari wa jeshi la polisi waliokuwa karibu na maeneo hayo ya kata ya kijiji cha Ngula, kata ya Kanyerere. Askari wetu mara moja bila kuchelewa walifika na kumtia mbaroni yule bwana na kuamua kumfanyia upekuzi. Upekuzi huu ambao ulifanyika mbele ya watu wengi, ukishuhudiwa na watu wengi na kwa utaratibu unaoruhusiwa kwa mujibu wa sheria zetu, waliweza kukuta kiungo ambacho ni mkono wa binadamu, ambacho ni cha mkono, kinaonyesha ni mkono wa kulia. Kiungo hicho kwa kimewekwa kwenye mfuko na kiko kwenye lile begi jeusi na kilikuwa kinatoa harufu kali sana. Mtuhumiwa huyo baada ya kuhojiwa alikubali kwamba mkono huo ndio ule mkono ambao ulitokea kwenye ile tukio na yeye ndio alikuwa amehusika pamoja na watuhumiwa wenzake kadhaa. Na alidai kwamba wakati huo katika mazingira alikuwa katika hali ya kutafuta namna ya kujisafisha kupitia waganga wa kienyeji ili awe salama kutokana na ile tukio baya ambalo alikuwa amelifanya. Mtuhumiwa huyo ameendelea kushirikiana nasi vizuri sana kiasi kwamba watuhumiwa wengine wameendelea kukamatwa na wengine wanaendelea kutafutwa, na tuna uhakika hayupo hata mmoja ambaye atabaki bila kutiwa mikononi mwa jeshi la polisi.
Tulipeana siku 7, tumefanikiwa baada ya siku 3. Naomba upokee salamu hizi, lakini pia na wananchi wa Mwanza naomba niwashukuru sana kwa ushiriki wao katika kuhakikisha tumemkamata huyu bwana. Maelekezo yangu ya pili, hawa watu walipoenda kumkata mkono lazima kuna mtu na mwingine na mwingine, yani kuna mnyororo wa watu ambao ulikuwa unahusika. Ombi langu kwa Kamanda Mutafungwa liko pale pale. Nataka nikomeshe kabisa hii tabia mkoa wa Mwanza. Yaani ni moja kwa moja. Yaani kwa hiyo kwenye jambo hili, kuanzia aliyekata, aliyesafirisha, aliyeelekeza, mganga, mteja, hatujakamilisha. Tumekubaliana na Afande Mutafungwa kwamba hatujakamilisha uchunguzi kwa sababu mkono umepatikana. Hapana. Nataka kumjua mpaka aliyeagiza huo mkono. Nataka kumjua mpaka huyu aliyepelekewa huo mkono.
Nataka kujua mpaka huyo mtu ambaye anahusika kwamba tukipata mkono wa albino mimi nitaongezeka mali kwenye madini, nitapata ushindi kwenye uchaguzi, uteuzi hauwezi kuniacha. Maka lazima kuna sababu za hovyo hovyo hapo ambazo zimepelekea huyu mtu auawe. Sasa mimi nimesema, tumekubaliana na afande Mtafungwa kwamba kila mtu aliyehusika kwa hata yule aliyebeba pikipiki kumtoa Ngula kumkimbiza kumpeleka Misungwi naye anahusika.